Praise team, the Lord bless you so much. Sana sana sana. Thank you very much. Mungu awabariki sana. Tuwagojee wafike alafu tuketi pamoja. Sawa sawa. Amen. Si wamefanya kazi mzuri? You are such a blessing. Na tunashukuru Mungu kila wakati kwa sababu yenu. Mungu akawahifadhi, Mungu akawainue na msiwahi kosa. Yes, we can now have our seats. Si twende tu kwa maandiko, kitabu cha Mitume 13, tuanzie mstari wa kwanza. Acts of the Apostles chapter number 13, and we read from verse number 1. Very exciting to see Mama Malachi. Good to see you. Karibu sana. Why don't you appreciate Mama Malachi? Amen. Ni vizuri kanisa kuwa na Malachi. Eh? Si ni vizuri? Eh. Kanisa kuwa na Malachi is very good. Amen. Good to see you, Pastor Alice, Pastor Mercy, Bonnie, Carol, everybody. Thank you so much. The early church, the early church. There was something unique about the early church. There was something that was very unique about the early church. But the end time church will be greater than the early church. Kwa hivyo tuanze kujifundisha tabia za early church. Okay? The early church utaiona vizuri sana unaposoma kitabu cha Acts, Mitume. Wale watu walikuwa wana flow na power ya God. Baba Tom, wale watu they were flowing na power ya Mungu. So I want to read a story here, and then after that I'll share a short teaching, then I'll take a seat. Among the prophets and teachers of the church at Antioch of Syria were Barnabas, Simeon, who was also called the Black Man, Lucius from Cyrene, the childhood companion of King Herod Antipas, and a brother called Saul. So Saul huyu ni yule Paul. So kuna ndugu pale, wacha tupate hiyo majina, maana watoto bado wanazaliwa. We can pick up a name here. Pale kwa church ya Antioch of Syria kulikuwa na maprofet na walimu. Bible inapeana majina. One of them alikuwa anaitwa Barnabas. Barnabas. Huyo mwingine alikuwa anaitwa Simon. Ama ni Simeon? Ni Simeon, eh? Sio Simon, Simeon. Alikuwa anaitwa Simeon. Na pia alikuwa anaitwa the black man. Kama vile tuko na Francis Mbugua, lakini tunamuita okay. Na pia kuna huyo, na unajua vile una mwitanga. Tena kulikuwa na ndugu alikuwa anaitwa Lucius ambaye alikuwa ametoka mahali kunaitwa Cyrene. Manaen, the childhood companion of King Herod Antipas. And then kulikuwa na ndugu alikuwa anaitwa Saul. Haya, twende verse number 2. One day, as these men, si ni hao? As these men were worshiping the Lord and fasting, the Holy Spirit spoke. Kwa hivyo, kwa mikutano ya hao wadugu wakiomba, Roho Mtakatifu hakuwa ananyamaza. He spoke and said, "Dedicate Barnabas and Saul for the special work to which I have called them." Hii kitu inatokea wakati watu wako pamoja au wadugu wako pamoja. We don't know for how long walikuwa kwa hiyo state ya maombi na kufunga na kuabudu, lakini katika ile hali Roho akazungumza na akasema, kati ya hawa kuna wale nimeitia ile ambayo inaitwa special assignment. Kwa hivyo hao watengwe. Kwa hivyo kile tunasema wale katika hali yao ya umoja wa kuomba na kufunga na kuabudu wali create an atmosphere for heaven to speak. Heaven inakuanga shy kuongea katika hali zingine, but there's a way to create an atmosphere for heaven to speak. So katika hali ya kufunga na katika hali ya kuabudu na ile inafanyika katika umoja, wote katika hali ya umoja, mbingu ilinena na ikajulikana ya kwamba kuna wapendwa ambao wameitiwa huduma ya kipekee. Twende verse number 3. Baada ya kusikia hiyo sauti, Bible inasema, so after more what? After more fasting. Imagine wamesikia sauti, lakini wakaendelea katika kufunga na kuomba. So after more fasting and prayer, the men laid their hands on them. Saa hiyo tu, and sent them on their way. Hakukuwa na bargain, hakukuwa na kunegotiate ati mbingu imenena, mbingu imesema. Okay. Wakawekelewa mikono na wakatumwa. So Barnabas and Saul were sent out by the Holy Spirit. They went down to the seaport of a place called Seleucia. Okay, whichever. And then wakashuka wakaenda kwa island ya Cyprus. Si unaona vile tu wanaenda baada ya hizi vitu zote zimekorogwa na watu ambao wamejifungia mahali wakiomba na kufunga. Hizi vitu zote zikaanza kuzalika in the ulimwengu wa roho zilikuwa, lakini ilibidi watu waombe zifanyike. Okay. There in the town of Salamis, inakaa Kisamis, they went to the Jewish synagogues and preached what? What did they preach? They did not preach themselves. They preached the word of God. Anytime you have an opportunity to preach, do what? Preach the word of God. Preach the word of God. John Mark went with them as their assistant. Ni vizuri kuwa assistant wa wale wameitwa. Ukiwafuata utafanyika kitu. Eh? Ukiwafuata wale ambao wameitwa, kuna uwezekano hata wewe utafanyika kitu. Amen. Usichoke na kufuata. Hapana. Huduma kubwa ya church ni kufuata. Jesus alisema, "Follow me and I'll make you." Biashara kubwa ya church ni kufuata. Na Tabia ya kufuata izalike, lazima kujua sana ipungue. Kujua sana ipungue, ndio uwe na neema ya kufuata. What happened? Afterward, they traveled from the town to town across the entire island until finally they reached a place called Paphos. So, where they met a Jewish sorcerer, a false prophet, ambaye alikuwa anaitwa Bar. Aish. Bar Jesus. Alikuwa sorcerer, alikuwa ni Mjiu, jina inakaribia ya Mwokozi, lakini source ya power ilikuwa mahali pengine. So they met a Jewish sorcerer, a false prophet named Bar Jesus. He had attached himself. Huyu Bar Jesus attached himself to the governor. Governor inasimamia uongozi. Oh God. Governor inasimamia governance. Governor ni kama governor wetu hapa Nairobi. Sasa huyu governor wa huko akawa kuna false prophet amejishikanisha na yeye. I want you to see it. Ukiwa na kiongozi ama kiongozi wenu, lakini yule ambaye amejishikanisha na yeye is a false prophet. You can almost tell highest influence yake inatokanga wapi. If you want to know a leader, get to know the people around the leader. And that's why many years ago, wakati walikuwa wanajenga state houses, they always ensured kulikuwa na nyumba ya pastor hapo karibu. That was according to the British system of doing things. Walikuwa wanataka kukiwa na kiongozi akaribiwe na nabii. Sasa kukiwa na kiongozi ambaye amekaribiwa na false prophet, that nation is a disaster. That nation is a disaster. So he attached himself to the governor, Sergius Paulus, who was an intelligent man. The governor invited Barnabas and Saul to visit him. So Saul and Barnabas, from verse number 1, they are teachers and prophets. Si tulisoma pale? Teachers and prophet. Na huduma ambao wanafanya ilizaliwa katika mahali pa maombi. Kwa hivyo wakati wameenda kwa ule mji, wakakutana na huyu governor, and the governor invited them. Lakini huyu governor, mshauri wake mkubwa is a false prophet. Are we getting it? So the governor has invited two honest prophets, but yule ambaye ameshikanisha na yeye is a false prophet ambaye anaitwa Bar Jesus. So the governor invited Barnabas and Saul to visit him, for he wanted, moyo wake, he wanted something. He wanted to hear the word of God. Next verse. But Elymas the sorcerer. Sasa Bar Jesus pia kwa jina ya Kigiriki alikuwa anaitwa Elymas. So Elymas, Bar Jesus is one and the same thing. So, but Elymas the sorcerer, as his name means in Greek, interfered and asked the governor to Pay no attention to what Barnabas and Saul said. He was trying to keep the governor. The governor is an intelligent man. Si ndio Bible imesema? Lakini kuna mtu ameattach. Wakati governor anataka kusikia the word of God, Elymas is like, no, it's not going to happen. Don't pay attention. What happened? Verse number 9. Saul, also known as Paul, was filled with the Holy Spirit. Na hii ni ile Holy Spirit and power. Saul, also known as Paul, was filled with the Holy Spirit. And he looked the sorcerer in the eye. Hii kuangalia mtu kwa jicho ama sorcerer to the eye, lazima uwe loaded zaidi ya sorcerer. They have intimidating eyes. But when we are clothed with power from on high, we can face any Elymas. We can face any Bar Jesus. Anyone who tries to frustrate the agenda of God, tutamwangalia right in the eye. Right in the eye. Haijalishi vile anaitwa ama vile anaogopwa. We will face them eye to eye. Let's see what happened. Then Paul said, hey, you son of the devil. Jamaa amejazwa. Hizo ile ya kusema acha kwanza tuende tukajitakase. Alikuwa ashajitakasa. Ushaenda kukemea mapepo na watu, alafu anakuambia, hey, si kwanza tuende tukajitakase. No, tunatakiwa tujitakase 24/7. Those days, zamani, people would say, hey, wacha wetu waje tujitakase, because kuna stories kwa zinasemekani ati hii pepo inaweza toka iingie kwa huyo huyo mwingine. Kwa hivyo lazima kwanza ujitakase ili ikijaribu kukurukia ipate wewe uko clean. Baba Tom anaelewa kile nazungumzia. But lazima tukae watu wametakasika. Unajua kuokoka ni once, lakini utakaso is continuous. Sanctification is continuous. Salvation is once. Hii huduma haitakupatia nafasi ya kuprepare. You prepare 24/7. Opportunity ikitokea, unathibitisha ya kwamba mbingu iko na wewe. So Paul akaangalia Elymas kwa macho na akamwambia, you son. Hata sio demons. You son of the devil, full of every sort of deceit and fraud and enemy of all that is good. Will you never stop perverting the true ways of the Lord? Elymas took a bit of time before responding. Kama angerespond hapo, angesaidika. Lakini he took a bit of time because probably he thought Paul was not very serious. Then Paul anamwambia, watch now. Si macho imeangaliana, amemwangalia kwa macho. Watch now, for the Lord has laid his hand of punishment upon you, and you will be struck blind. Paul anamwambia, the last thing that you are seeing is me. The last thing you are seeing is me. You have dared kuleta obstruction kwa injili. Utajua power, the real power inatoka wapi. You will not see the sunlight. Oh, sunlight. Oh, you will not see the sunlight for some time. Akifikia tu ni mchezo, instantly mist. Mist ni nini? Mist ni nini? Hapana, sio kwa Kikuyu, kwa Kiswahili. Please.
This is an international church. We don't speak vernacular here. Eh? What is mist? Eh? Ukungu. That makes it even tough. Okay. When you are going to Kijabe, hapo katikati, whatever you see is mist. Oh, but it's not always there. Anyway, instantly mist and darkness came over the man's eyes. Drivers watakwambia that the best drivers wanajulikana when they are driving kukiwa na giza na kukiwa na mist, because it's a very tough time. Very, very tough time. So huyu jamaa aliona hiyo mist and darkness and began groping around, begging for someone to take his hand and lead him. When the governor saw what had happened, he became a believer, for he was astonished at the teaching about the Lord. So there's something about the early church. Unakubaliana na mimi? There's something about the early church. There is something about the early believers. There is something they had that we don't have. There is a grace they carried that we don't carry. There is a perspective of spirituality they had that we still don't have. Unajua ni vizuri kujifanyia analysis. Kama hawa ndio tutashiriki na wao mbinguni, na unaona maisha yao vile iko. So I have been doing a bit of homework to try and understand what is this that stood. Yani, what is this that stood out? What is this that was so unique about the church? What is this that the church did that we are not doing? What is this price that they paid that we have not paid? What is so unique about the early church? Because kama Paul walitumwa wakiwa two brothers, Barnabas and Paul. Alafu John Mark akawafuata. But you see them wakifika in a city, wamevuruga the whole city to a point whereby even the governor is a believer. Then the false prophet is a blind man. Ah? Si Mungu atusaidie tufike kalevel kiasi. So when I check through scriptures, my time is up. We'll be talking about these things in the course of the week. When I checked through scriptures, I came to see a few things, which I just want to say very quickly, and then I'm done. Then I can take a seat. There are four things ambazo the early church ilikuwa nazo, ambazo ni tofauti na zetu. Four things. Number one is what I call the hunger for God. Hunger for God. Njaa ya Mungu. Vile walionyesha hunger yao kwa Mungu ni tofauti na sisi. Ni tofauti kabisa kabisa. Hawa ni wanaume walikuwa wanajifungia 10 days. Njaa yao ilikuwa level nyingine. Sisi ni kujifungia masaa mawili, you feel like it's a whole year. You feel like it's a whole year. And within the 2 hours, you have gone to the toilet 5 times. Within how many hours? Hapana, hawa watu walikuwa na kitu kweli. Of course, I don't have a problem with going to the toilet. I'm sure you know. Number 2, hawa watu devotion yao ilikuwa level nyingine. Bible inasema they devoted themselves kwa mambo manne.
Kwa mafundisho ya kimitume, apostolic teachings. Walijitoa, walijitoa, walipenda mafundisho. Number 2, walijitoa kwa ushirika, fellowship. They devoted themselves to the fellowship. Number 3, walijitoa kwa kumega mkate, Holy Communion. And then number 4, walijitoa kwa maombi. Walijitoa kwa maombi. Ile maombi ambayo hausukumiwi, umejitoa. Kile nimeona na maombi ni kwamba maombi inakuwa gumu unapoanza, lakini unapoishikilia it becomes easy. Ukiwa unataka kuomba masaa kadhaa, lisaa la kwanza utasumbuka, but don't give up. Persist on your knees mpaka upenye to a level of flowing, because there is a place of flowing in prayer. There is a level of flowing in prayer. And the same applies even to fasting. Day 1 and day 2 of fasting, they are tough. Especially kufunga siku moja is very tough, because the system ina demand chakula. Lakini unapoingia day 2, of course day 2 inaumiza kiasi, na wengi wanalemewa day 2. Wanaanza kusema kama day 2 iko hivi, kufikisha day 5 nitakuwa nimeenda mbinguni na sitaki kwenda mbinguni haraka. Let me tell you, ni mwanzo tu, na unajua mwanzo lazima uanze na heavy gear, number 1. Lakini unaposonga kuna level inakuwa ni kama ya kuflow. Mpaka unaona chakula, unaona watu wakikula, unaona ni kama wanatenda dhambi. Lakini wale ambao wanaanguka kwa majaribu ya chakula is day 1 and day 2. Walijitoa, walijitoa, walijitoa. Number 3, walikuwa na kitu tunaita healthy relationships. Mahusiano ilikuwa sawa. Bible inasema kati yao hakukuwa na mwenye mahitaji, because damu ya Kristo ilikuwa imewaweka kwa level moja. Bible inasema wengine waliuza mashamba na pesa wakaja wakaweka kwa miguu ya mitume. Na imagine mitume walifanya distribution as needed. And then number 4, ambacho ni cha maana tena, ni kile ambacho kinaitwa purpose. Purpose. So time yangu imeenda, nilikuwa nizungumzie those 4 things, but in the course of the week nitaziguzilia ili tuelewe the uniqueness of the early church. Ile ilisababisha wale wapendwa wawe wanatembea kama watu ambao wamewekwa stima kwa miili zao. Those guys were loaded with grace. Loaded with grace. To a point whereby they would confront a principality kama Bar Jesus. Someone who operated in the realm of the spirit at the level of a governor. That was a very high level. Very, very high level. Lakini some brothers ambao wameomba vizuri, wamefunga vizuri, na tena wametumwa, wanaenda wanakomboa mji. I believe we shall deliver our cities. I believe we shall deliver our homes. We shall deliver our communities. Lakini ile maji the early church ilikunywa, lazima tukunywe the same water. Because I said a few days ago that nimecheki na nimeona ya kwamba bei ya mafuta haijabadilika. The price for anointing has not changed. And there is no shortcut to grace.
There is no shortcut to anointing. There is no shortcut to power. We have to pay the full price. The reason for which I am inviting all of us to a whole week of prayer, a whole week of prayer. Sitakwambia siku zile utafunga. I want to leave that to you because it is your hunger and your thirst that will push you. If your hunger and thirst haiko, feel free, no condemnation. But I'm sure there are few here who are desperate and hungry. They will push it harder. I pray for grace upon your life. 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 We shall tarry until we shall remain with the Lord on the mountain. We shall glow after a week. All night prayer, grace released. Praying before dawn, grace released. In the name of Jesus. Daily prayers and prayer hour. I invite you into a serious and an intensive prayer program for the entire week. For the entire week. The other sorcerer ambaye tulisoma the other day on Friday, I'm done. The other sorcerer that we read about, alikuwa anaitwaje huyo sorcerer mwingine? Ha? Huyo sorcerer mwingine? Si alikuwa anaitwa Simon? Si yule sorcerer mwingine tulisoma Friday? That gentleman aliona vile John na Peter wamewekelea the new believers mikono, wakajazwa na Roho, yani he became astonished and astounded. And he got into his pocket and he offered money. Akasema hii kitu naitaka. Kwa hivyo alikuwa na ufunuo ya kwamba hii kitu sio ya bure. Ni vile tu alitumia the wrong currency. Akaachiliwa maneno mazito na Peter. Lakini baada ya maneno mazito pia akawa naomba. Lakini alijua there is a price for power. May there be grace to pay the price that we can operate in that other level. Mungu awabariki na awatende mema. Amen. I want to pray with the tithers. Tithers, kindly, if you brought a tithe with you, thank you so much. Thank you, thank you big time. God bless you. God bless you. In a car, the tithers are more than the people who are not tithing today. God bless you. Asanteni sana. Asanteni sana. Heavenly Father, in Jesus' name, your children wamesikia sauti yako, na kando na kusikia wametii. Na kama jinsi ambavyo neno lako linasema, utawabariki. Na twatangaza hiyo baraka ambayo umeitangaza kwa neno lako. Wacha wawe na baraka to a point whereby they will not be able to have enough space to contain it. We decree that prophetic promise in their lives in Jesus' name. Feel free that you can walk forward and drop your offering, I mean your tithe. Wale ambao ni physical, ni digitally, we know the system. Amen. Amen. I want us to rise up on our feet as we conclude. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. If you can rise up on your feet kindly, if you're able to do that. Kama unaweza kusimama kwa miguu yako, funga macho yako, tukaweza kuomba. Tunaliheshimu jina lako Baba wa mbinguni. Asanti kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Wewe unatujali na ni wewe unatupenda. Sisi ni watoto wako na tunatizama kanisa la mwanzo, na kwa hakika tunapotizama lile kanisa na lile kanisa ambalo tuko kwa sasa, kuna tofauti. Baba, tunaomba ya kwamba ukazidi na kufungua macho yetu, tukajua kile ambacho kilikuwa unique with the early church, that we can apply it today. We are hungry for you. We are desperate for you.
Baba wa mbinguni, tunaomba ya kwamba kama jinsi ambavyo Paul na Barnabas wakiwa wameandamana na John Mark walienda wakainua madhabahu ya Kristo in a whole county na wakashinda madhabahu ya mapepo. Ninaomba kila mmoja wetu katika areas of our influence, nyumba zile ambazo tunaishi, twaomba utusaidie kuinua madhabahu ya Kristo. Baba, katika jamii ambazo tumezaliwa, twaomba tuwe ni wale maapostles into those homes, kuinua madhabahu ya Kristo. Hata kwa mji wetu wa Mutuini, kuinua madhabahu ya Kristo. Kwa kaunti yetu ya Nairobi, kuinua madhabahu ya Kristo. Even in our country, O God, be there about Jesus in the nation of Kenya, a false prophet ambaye analeta confusion. Baba, tuinue kama church to be able to confront all the sorcerers, that there would be sanity in the land. There would be sanity in our county, in our constituency, in our city, and in our homes. Ile gharama wapendwa walilipa, Baba, twaomba tufungue macho, utupatie kupenda, utupatie msukumo, and we get into that place. Baba, tunaomba kuanzia kesho tunapokutana kwa mikutano za maombi, all believers will be together. Kama jinsi ambavyo ilikuwa kwa kanisa la mwanzo, when all believers were coming together, we pray that we are going to make every effort that all believers will be together to the glory of your name. In Jesus' name we pray. Amen. You are there, you are not born again. And you're saying, Pastor, I would want to surrender my life to Jesus. I want to give you this wonderful opportunity for you to tell Jesus, Jesus, come into my life. We don't have to close our eyes to receive Jesus or for you to receive Jesus. Wherever you are, you can lift up your hand. I will see it from here and we shall usher you into the kingdom of God. You're there, you're not born again. And you're saying, Jesus, come into my life. Lift up your hand where you are and we'll pray together. Thank you, Jesus. We glorify your name and we honor you. You can have your seat as I invite our international choir ili tukaweza kuendelea. I want to persuade the Wamamas. I want to persuade the Wamamas. I'll be ministering in the Wamama Impact Rally today, pale Mwimuto. I'll be excited to see you there. I will be indeed very excited. Please come.